Young Africans kilichotokea kesi dhidi ya CAS umeisikia. Wewe kwako umeyapokeaje maamuzi hayo?
Mimi nimeyapokea kwa furaha na kwa heshima zote. Mama, nimewapongeza wanasheria wa Yanga na viongozi wa Yanga kupeleka ile kesi kule. Kwa sababu gani wamepeleka ile kesi? Wamepeleka kesi kwa kutaka mpira ushinde, lakini mpira umeshindwa. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Ukimuuliza leo mwana Simba au mwana michezo akwambia wale bodi ya ligi walikuwa na haki ya kuahirisha ule mpira, ile mechi,
Wana haki kwa sababu wametumia sheria kanuni ile ile, kanuni ya 34.1
kwamba ukiona nini uahirishe.
ambayo inamruhusu bodi ya ligi kugairisha mechi.
Yaani mtu akigoma tu uahirishe.
Inategemea kwa sababu walisema kuna viashiria vya rushwa vilitokuwepo pale, kuna viashiria vya uvunjifu wa amani vingetokea.
Kuna viashiria vya rushwa, viashiria vya uvunjifu wa amani, yani viashiria vya rushwa kwanza hao wanatakiwa ingie TAKUKURU, ambapo TFF yeye hana TAKUKURU. Viashiria vya amani wanatakiwa hao maaskari ndio watoe taarifa hiyo. Kwanza unaikosea sana jeshi la polisi ukiongea hivyo. Ukisema kwamba hii kuna viashiria vya uvunjifu wa amani na wakati polisi wameweka ulinzi wao, wewe unaikosea polisi. Na maana tuambia sisi polisi haifanyi kazi vizuri, kwamba muda wote amani inavunjika. Sawa, hao wanatakiwa polisi.
Ndio maana wakasema viashiria, kuna viashiria.
Viashiria hivyo anavitolea nani? Maelezo. Sio mimi au wewe, ni askari. Hapa tu ondokeni.
Labda walipata ripoti hiyo kutoka kwa huko huko.
Nisikilize basi kwanza. Hapa ondokeni, sisi kama ni maaskari tunaashiria hapa kutakuwa kuna uvunjifu wa amani. Sio TFF wala bodi ya ligi. Si unanielewa?
Wao ndio wanasimamia ligi. Wao ndio wanasimamia ligi, ndio
Ndio wanasimamia wao ndio wanajua kwamba askari hao hawawezi kulinda amani hapa. Wao kwa sababu wanasimamia ligi kwamba wanasema kwamba mkuu wa polisi wa Dar es Salaam hawezi kulinda amani pale taifa, si ndio? Kwa hiyo hafai. Kamanda wa polisi wa Dar es Salaam hafai kulinda taifa pale watu 60,000 kweli? Ambaye anatulinda watu milioni ngapi, nani milioni ngapi hapa Dar es Salaam? Hiyo sio kweli. Ila la msingi liko hivi, mimi nachorudia pale mpira umeshindwa. Ushafahamu? Na so nataka nikuelekeze sasa.
lakini waliamua hivyo ni CAS.
Nataka nikuelekeze masuala ya kesi. Kesi kuna engo mbili au moja. Jinsi ilivyo kesi, anaweza kuiandika kesi ya mkubwa. Si unanielewa? Anaweza kuandika kesi ya mkubwa. Wewe hata ukiwa na haki yako kwako wewe utaikosa. Kwa sababu kesi imesimamiwa na nani? Nikuuliza kitu kimoja. Tunazungumza tu wengi wanasheria wazuri, wanasheria wazuri. Unakumbuka kuna mwaka Laga alikuwa anadai pointi 3 kutoka Kagera. Unakumbuka? Alishinda.
Ambaye walipewa Simba baadaye zikarudishwa tena Kagera.
Walishinda. So walienda kasi. Walishinda. Kwa sababu nani alikuwa pale juu? Alikuwa nani juu pale? Alikuwa Malinzi kipindi hicho, kama umesahau nani mwandishi wa habari. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi Yanga haya mambo yote tushasahau. Tulitaka tu tujue kwamba watu wanafanya vipi mpira wao, ila tunapoendea sisi kwenye baraza la kupiga kura, kwenye kabati la kupiga kura ndio tunaenda kumaliza ule mtata wote. Najua unielewi ninachongea masuala ya kupiga kura, lakini wewe utajua kwamba siku ikifika kupiga kura pale ndio tunaenda kutoa uchafu wote, tunaweka usafi. Lakini kwa sasa hivi kila jambo likitokea tunaweza tukashindwa. Hivi unaona mpira kilichotokea sawa ni, jana ni sahihi? Zile penalti za jana ni sahihi. Lakini ndio mpira madudu wa mpira wa uongozi huu uliokuwepo. Kwa hiyo hili uondoke, ile mambo tuyakomeshe, sio kwa mdomo na wala sio kutaka kufungua fungua kesi, kwa sababu wale wana haki kuandika jambo lolote wakakufutia wewe hatiani.
Ali, tugusie kwanza mechi ya jana kwa uchache tu iliyotokea Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa.
Yeah. Mechi ya jana Simba wameshinda wao mechi yao kwa mipangilio yao. Ndio maana nikasema vipi hapa, nimewambia kipindi nafika wana Yanga tunatakiwa tumpongeze sana engineer. Engineer kwanza kapambana, kapata mechi zake 3, kashinda mechi zake 4 zote, kakamata pointi zake, kakaa juu pointi 60, 70. Wao wamekuja washinde mechi zao. Na ndio maana sisi tulikuwa tufanye masiara tunapopangiwa, kila game tunapopangiwa. Tulipangiwa game mfululizo, lakini zote tukachukua tukashinda.
Ali, shukrani sana.
Asante.